Ni jitihada za uopoaji zikiendelea, ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Shinyanga linaongoza zoezi hili kwa kusaidiana na wakazi wa kijiji cha Nyambui. Baadhi ya wakazi wa kijiji hiki wameeleza jinsi tukio hilo lilivyotokea likihusisha watoto watatu wa kike, huku watoto wawili wakiwa ni watoto wa familia moja.
Watoto waliamka asubuhi, nikamwambia ogeni mwende wapi shule. Wakaoga wakaoga wakamaliza. Baadaye akasema bibi, leo tuna nini? Tuna mtihani. Nikamwambia kwani wanafanya mtihani wa darasa la ngapi? Akasema leo wanafanya mtihani wa darasa la 7. Nikamwambia kwa hiyo nyie mnaenda kufanya nini? Si wenzenu wanafanya mtihani na nyie mnaenda kufanya nini shule? Bora simuache. Wakasema hamna bibi, sisi waka tunaandika jioni. Nikamwambia sasa kuna masomo ya jioni tena na wenzenu wanafanya mtihani, yeye sisi tunaandikaga jioni. Nikamwambia haya nendeni. Ndio wakaenda. Nimekaa nyumbani. Baadaye akaja kijana mmoja anakimbia akasema kuna tukio. Akasema tukio la aje tena? Huko watoto wamezama kwenye maji. Nikamuuliza watoto wa nani? Wanasadika na wa hapa wapo. Wa kwangu walikuwa wawili. Nani, Amina na Neema.
Tukaanza sasa kutafuta kila namna ya kuweza kutengeneza, labda tunaweza tukafanikiwa. Baadaye nikafanikiwa, ile kamba ikanasa yule mtoto mmoja. Alikuwa chini kabisa, amenasa chini.
Hili ni tukio la tatu. Lile la kwanza kweli liliua mtoto mmoja, la pili aliokolewa. Hili la tatu ndo watoto watatu wamefanya nini? Wamezama.
Akizungumzia tukio hilo, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Shinyanga, Ramadhani Kamo, amesema.
Zoezi lilikuwa ni gumu sana. Tumefanya kazi katika mazingira magumu, unaona, kulingana na hali halisi jinsi ilivyo. Lakini kulingana na kwanza, tunawashukuru kwanza wananchi kwa ushirikiano wao, tumeshirikiana kwa sababu hatuwezi kusema kwamba ni sisi jeshi tu peke yetu. Imechukua ni masaa mengi kulingana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwalea watoto zetu na kuwaangalia na kuwafuatilia. Sio mtoto akishakuwa yuko shuleni basi unamwachia mwalimu tu. Hata wewe mzazi unapaswa mshirikiane na mwalimu kuangalia mtoto yuko wapi. Ukiangalia muda ambao limetokea tukio ni muda wa chai.